Mnaofikiria kwamba Ahly atamwachia FAR Rabat, hemu amkeni kwenye huo usingizi, atamfua goli za kutosha. Kwa hiyo kitu nachohakikishia, Yanga anaenda robo fainali, na mimi sipepesi. Timu zitakazoenda kucheza fainali msimu huu ni Yanga na Ahly. Timu itakayoenda kucheza fainali msimu huu ni Yanga na Ahly, na Yanga anaenda kufuzu Zanzibar. Tunzeni risiti, fanyeni kile mnachokiweza. Yanga anaenda kufuzu Zanzibar. Guys, Yanga itafuzu kwenda hatua robo fainali, na Yanga hahitaji huruma ya Ahly ili yeye kwenda kufuzu. Kitu ambacho nawahakikishia, Yanga anafuzu. Na mnaosherehekea Yanga asifuzu, mimi naomba Mungu Yanga afuzu, kwa sababu Yanga asipofuzu hasira yake ataihamishia kwenye ligi, na kwa ule mziki ninavyoona wa Yanga, hakuna timu NBC ina uwezo wa kupambana naye, ana uwezo wa kuzuia. Naona mbungi lililopigwa jana, kila mmoja shahidi. Yanga akacheza mpira mkubwa sana kumzuia Mwarabu kiasi kile, oya kushikilia bomba afu kufungwa goli la bahati mbaya kama lile, sio kazi rahisi. Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja, Guantanamo Bay Zanzibar, wananchi mjitokeze kwa wingi, Yanga akaingie robo fainali kwa kishindo. Alafu hizo hesabu mnazopiga, mara sio Yanga ashinde goli 2, sio Yanga ashinde goli 3, sio Yanga hata akishinda goli 1 anafuzu. Inategemea FAR Rabat atafungwa goli ngapi na Ahly. Ahly akimpiga ule mtoto goli 2, Yanga hata akishinda goli 1 anaenda, kwa sababu dogo anakuwa na negative. Yaani mwanangu, hamna njia yoyote ya kumzuia Yanga asifuzu, kwa sababu ukizingatia yuko nyumbani na ana nafasi, alafu yule Jessica Bili goli 3 kwa Yanga ni ndogo. Yanga inabidi amfue hata goli 5. Mimi naamini kabisa kwa quality ya Ahly na vurugu alizofanyiwa na FAR Rabat, FAR Rabat hawezi kusamehewa na Ahly, atakutana na kipigo kizito. Ahly atahitaji aongoze kundi. Ahly hawezi kufanya uzembe wa sare, kwa sababu sare lolote linaweza katokea, mtu anaweza akakuchiti akakufunga, Ahly akawa mtu wa pili kwenye kundi, na ni kitu ambacho Ahly, yani kilichonishangaza mimi kwenye mechi ambayo wachezaji wa Simba wanajua kwamba hii mechi hata tukishinda hatuna pa kwenda, wachezaji ndo wanaenda kupambana. Ina maana hao wachezaji wa Simba, benchi la ufundi, wanaelewa wanachokifanya. Haiwezekani wachezaji wakajitume mechi ya Petro away, nyumbani tumecheza vibaya, mechi zote 4 tumecheza vibaya, wachezaji hawajitumi, wachezaji wanatembea tu viwanjani, wanaenda kujituma mechi ya Petro. Wanaelewa hii michezo. Guys, kuna kiongozi mmoja wa Simba aliwahi kusema kuna baadhi ya watu wa Simba, Simba ikifanya vibaya wanafurahi. Hili swala nimeliona. Kuna baadhi kweli ya watu Simba ikifanya vibaya wanafurahi, kwa sababu haiwezekani wachezaji wakajitume kwenye mechi ambayo hatuna tunachokigombania. Kwa nini kwenye mechi za maamuzi, mechi za alama 3 tumechomolewa goli 2, goli 2? Wachezaji wanafanya makusudi, wachezaji benchi la ufundi wanaelewa wanachokifanya. Pale kuna watu kweli Simba ikifanya vizuri wanaumia. Kwa hiyo solution ya hili swala ni kuvunja wote waondoke. Wewe unaenda kujituma mechi ya mwisho, unapata nini? Mechi ambayo hata ukifungwa hamna heshima unayopata wala dharau unayoipata. Hata ukishinda hamna heshima unayoipata wala dharau unayoipata. Ndio unaenda kujituma. Mechi zile ambazo nganganga timu inataka kufuzu, wachezaji wanatembea uwanjani, alafu unatokea mlevi mmoja unatuambia maendeleo ya timu ni mazuri. Maendeleo ya timu which? Oh, timu imeanza kucheza vizuri how? Kwani timu ni mbaya? Timu wachezaji hawajitumi, wachezaji wanatembea. Kuna baadhi ya watu timu ikifanya vizuri wanaumia. Kwa timu muda wote betelo. Mimi niwaambie kitu kimoja. Timu ni ile ile, kila mwanzo wa msimu dirisha dogo kubwa tunaambiwa hivyo hivyo, maendeleo ya timu ni mazuri, maendeleo ya timu ni mazuri. Mimi nikiangalia naona ni yale yale. Wanafanya maingizo mapya, yanatoka mengine, yanaingia mengine, ni kawaida. Lakini mimi kitu nachokiomba na nachokiona, tuachane kutiana moyo kwenye misiba. Kinachoumiza watu, tuachane kutiana moyo kwenye misiba, tuambiane ukweli.
Wachezaji ni wazuri wawe wazuri, wachezaji ni wa kawaida wawe wa kawaida. Lakini mimi ninavyoona wale wachezaji wengi wa Simba waliosajiliwa dirisha dogo ni klasi D. Mnaofikiria kwamba Ahly atamwachia FAR Rabat, hemu amkeni kwenye huo usingizi, atamfua goli za kutosha. Kwa hiyo kitu nachohakikishia, Yanga anaenda robo finali, na mimi sipepesi. Timu zitakazoenda kucheza fainali msimu huu ni Yanga na Ahly. Timu itakayoenda kucheza fainali msimu huu ni Yanga na Ahly, na Yanga anaenda kufuzu Zanzibar. Tunzeni risiti, fanyeni kile mnachokiweza. Yanga anaenda kufuzu Zanzibar. Guys, Yanga itafuzu kwenda hatua robo fainali, na Yanga hahitaji huruma ya Ahly ili yeye kwenda kufuzu. Kitu ambacho nawahakikishia, Yanga anafuzu. Na mnaosherehekea Yanga asifuzu, mimi naomba Mungu Yanga afuzu, kwa sababu Yanga asipofuzu hasira yake ataihamishia kwenye ligi. Na kwa ule mziki ninavyoona wa Yanga, hakuna timu NBC ina uwezo wa kupambana naye, ana uwezo wa kuzuia. Naona mbungi lililopigwa jana, kila mmoja shahidi. Yanga akacheza mpira mkubwa sana kumzuia Mwarabu kiasi kile, oya kushikilia bomba afu kufungwa goli la bahati mbaya kama lile, sio kazi rahisi. Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja, Guantanamo Bay Zanzibar, wananchi mjitokeze kwa wingi, Yanga akaingie robo fainali kwa kishindo. Alafu hizo hesabu mnazopiga, mara sio Yanga ashinde goli 2, sio Yanga ashinde goli 3, sio Yanga Yanga hata akishinda goli 1 anafuzu. Inategemea FAR Rabat atafungwa goli ngapi na Ahly. Ahly akimpiga ule mtoto goli 2, Yanga hata akishinda goli 1 anaenda, kwa sababu dogo anakuwa na negative. Yaani mwanangu, hamna njia yoyote ya kumzuia Yanga asifuzu, kwa sababu ukizingatia yuko nyumbani na ana nafasi, alafu yule Jessica Bili goli 3 kwa Yanga ni ndogo. Yanga inabidi amfue hata goli 5. Mimi naamini kabisa kwa quality ya Ahly na vurugu alizofanyiwa na FAR Rabat, FAR Rabat hawezi kusamehewa na Ahly. Atakutana na kipigo kizito. Ahly atahitaji aongoze kundi. Ahly hawezi kufanya uzembe wa sare, kwa sababu sare lolote linaweza katokea, mtu anaweza akakuchiti akakufunga, Ahly akawa mtu wa pili kwenye kundi, na ni kitu ambacho Ahly, yani kilichonishangaza mimi kwenye mechi ambayo wachezaji wa Simba wanajua kwamba hii mechi hata tukishinda hatuna pa kwenda, wachezaji ndio wanaenda kupambana. Ina maana hao wachezaji wa Simba, benchi la ufundi, wanaelewa wanachokifanya. Haiwezekani wachezaji wakajitume mechi ya Petro away, nyumbani tumecheza vibaya, mechi zote 4 tumecheza vibaya, wachezaji hawajitumi, wachezaji wanatembea tu viwanjani, wanaenda kujituma mechi ya Petro. Wanaelewa hii michezo. Guys, kuna kiongozi mmoja wa Simba aliwahi kusema kuna baadhi ya watu wa Simba, Simba ikifanya vibaya wanafurahi. Hili swala nimeliona. Kuna baadhi kweli ya watu Simba ikifanya vibaya wanafurahi, kwa sababu haiwezekani wachezaji wakajitume kwenye mechi ambayo hatuna tunachokigombania. Kwa nini kwenye mechi za maamuzi, mechi za alama 3 tumechomolewa goli 2, goli 2? Wachezaji wanafanya makusudi,